Asante sana. Naomba tukae. Ndugu zangu, viongozi wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana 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 kwa uongozi mzuri ambao Mungu ametupa mkoa wa Mara. Mimi nafahamu mikoa ya CPCT, na wafahamu viongozi wa mikoa ya CPCT. Katika mkoa ambao umebarikiwa kupata kiongozi moja ni mkoa wa Mara. Na hongereni sana kwa sababu hata hawa viongozi waliokaa huku mbele wengi walianza kama viongozi wa mkoa wa Mara. Sasa ni viongozi wa taifa. Bila shaka CPCT mkoa wa Mara imewanoa na kuwachonga mpaka kuonekana wanafaa kuwa viongozi wa taifa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nashukuru sana kuona kwamba hata mwenyekiti wetu wa zamani yuko pamoja na sisi na tumebarikiwa sana kuwa pamoja naye. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ndugu zangu, pia nimebarikiwa sana kuona ninyi mnashiriki kununua kiwanja cha ofisi hii ya mkoa, na mimi mwenyekiti wenu nitawachangia milioni 2.5. Wazee wetu walisema ukienda mahali ukakuta watu wanaenda wapi? Shambani. Na wewe chukua jembe ukafanya nini? Ukalime. Sasa CPCT Mara wanaenda shambani, mimi nitaachaje kulima pamoja nanyi? Kwa hiyo na tutajitahidi mpaka kufikia hiyo tarehe Januari tuwe tumezileta. Jamani, Bwana asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, kama wote mnavyofahamu, kuongoza wa Pentekoste sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Maana ni wa Pentekoste hawa. Huwezi kujua upepo leo unavumia wapi. Leo ameamka na maono gani? Na ufunuo gani? Huwezi kujua. Kwa hiyo unahitaji neema ya ziada kuongoza wa Pentekoste. Unahitaji maarifa ya ziada. Unahitaji busara za ziada. Na unahitaji hekima ya ziada. Jamani, haleluya. Kwa hiyo mimi naomba mkoa wa Mara mdumu kuniombea mimi na kamati kuu ya utendaji taifa, ili upate neema hiyo ya ziada, busara za ziada, ufahamu wa ziada na maarifa ya ziada. Alafu unahitaji kuwa mvumilivu sana wa unayewaongoza, na uwe bingwa wa kuchukuliana, na uwe mnyenyekevu, na uwe mpole. La sivyo kuongoza wa Pentekoste wajanja. Sasa naomba kwa kutambua hilo, jamani, haleluya, tufanye maombi kwanza kwa viongozi wetu wa CPCT mkoa wa Mara. Niombe mwenyekiti na kamati yako, ninyi wana kamati wa CPCT popote mlipo, hebu waiteni hao, njooni hapa chini, na viongozi wote wa wilaya njooni pia. Viongozi wote wa wilaya, kamati zote za wilaya njooni hapa mbele. Yaani mwenyekiti na kamati yake wa wilaya wote njooni hapa mbele. Hebu tuwaombee watu hawa wapate neema. Na nani hapa ni kiongozi wa Musoma mjini, wilaya Musoma mjini, nani kati yenu? Wewe. Basi wewe unahitaji neema ya ziada. Maana wajanja wengi wako hapa. Kwa hiyo unahitaji neema ya ziada. Jamani, Bwana asifiwe, na Mungu atakupa. Naomba wote tusimame. Naomba wazee wangu tuliopo hapa na sisi wote tuliopo hapa tuombe kwa viongozi wetu hawa. Mungu awape hekima ya ziada, busara za ziada, ufahamu wa ziada, hata maarifa ya ziada na roho ya ufunuo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe, ya kutegua mitego yote ya yule mwovu, ili CPCT Mara itoke utukufu hata utukufu, na imani hata imani, na neema hata neema. Tuimbe tu beti mmoja, Bwana uliyewaita. Bwana uliyewaita takatifu wako, wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge wanyonge nawe Yehova kawa mashujaa, na wapole na wapole wa kunena siwe kunyama. Sasa nyosha mikono yako hapa mbele. Hebu wote tutamke dua kwa viongozi wetu. Baba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa viongozi wetu wa CPCT mkoa wa Mara, mkoa wa Mara na wilaya zote za Mara ambao wewe umetupa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiye uliyewaita, wewe ndiye uliyewachagua, wewe ndiye uliyewaweka. Baba, katika jina la Yesu tunaomba e Bwana uliyewaita uwaongoze, uwafundishe, uwaelekeze, uwafunulie na jicho lako liwatazame. Tunaomba Baba, wewe uliyewaita Bwana uwe mpaji wao, uwe mpaji wa kila haja na kila hitaji za mkoa na wilaya za mafanikio ya CPCT. Baba, tunaomba wewe uliyewaita Baba uwawezeshe Bwana, wawezeshe kwa hekima, wawezeshe kwa maarifa, wawezeshe kwa ufahamu, wawezeshe kwa busara, wawezeshe kwa ufunuo utokao kwako. Baba uliyewaita, tunaomba wewe Bwana uwape kibali, uwape kibali kwa madhehebu yote ya Kipentekoste mkoa wa Mara, uwape kibali kwa mabaraza mengine, uwape kibali kwa serikali, taasisi na mashirika yote ya mkoa wa Mara. Tunaomba kibali chako Bwana. Baba, wewe uliyewaita na kuwaweka, tunaomba walinde, tunaomba watunze, watetee, wapiganie dhidi ya hatari zote za yule mwovu na hila zote za yule mwovu. Malaika wako wafanye kituo kuwaokoa na kuwalinda. Baba, tunatamka mbaraka kwa familia zao, kwa wake zao na watoto wao. Baba, katika jina la Yesu. Na sasa tunaomba kwa watu wako hawa ambao wamejitoa dhabihu kujenga na kununua uwanja wa ofisi ya mkoa ya CPCT. Bwana, umesema nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa. Watu wako wamekuwa wakarimu kwa kazi yako. Tunaomba Baba wa mbinguni uwawandishe kwa baraka zako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba. Amen. Amen. Basi viongozi, katika mapito yote naomba muimarike. Naomba msitikisike. Naomba mzidi kufanya kazi ya kuisimamia na kuiongoza CPCT mbele kwa mbele. Bwana awabariki sana. Na ninaomba mkutano huu madhehebu yote tuwape ushirikiano viongozi wetu. Jamani, amina. Hata wale wana wapotevu ambao ni sehemu yetu, lakini kama wamerudi nyuma hivi, hebu twende tukawarudishe kwa upole na kwa upendo. Jamani, amina. Asante, Bwana awabariki sana. Asante sana. Sasa somo langu linahusu Ijue CPCT. Ijue CPCT. Na CPCT ina katiba, na nimeeleza mambo muhimu ambayo kama mdau unapaswa kuijua kutoka kwenye katiba. Lakini pia CPCT ina dira ya maendeleo ya miaka 10. Mwaka 2023 mpaka mwaka 2033. Kwa tunayo dira ya maendeleo ya Baraza la Wapentekoste Tanzania. Ndio hii hapa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa katika kipindi hiki cha jioni nataka nizungumzie kuhusu dira hii ya maendeleo ambayo tumeita malengo mkakati. Hebu wote sema malengo mkakati ya CPCT. Sasa tuanze na kwa kusoma andiko la msingi. Yako maandiko mengi ambayo andika kichwa Ijue CPCT, halafu weka malengo mkakati ya CPCT. Andika malengo mkakati ya CPCT. Na haya yatakusaidia sana kama kiongozi wa mkoa wa CPCT, kama kiongozi wa wilaya ya CPCT, lakini pia atakusaidia kama kiongozi wa dhehebu ngazi ya taifa, ngazi ya jimbo au mkoa au kanda au sehemu au wilaya uliopo hapo. Lakini haya yatakusaidia pia katika kulisimamia kanisa lako pale ulipo wewe mchungaji. Jamani, amina. Andiko la msingi ni Mithali 29 mstari ule Mithali 29 na ule mstari wa 18 ambalo wengi tunalifahamu. Na naomba kama umepata tusome pamoja huo mstari kwa sauti. Mithali 29 na ule mstari wa 18. Naomba tusome ule mstari pamoja na kwa sauti. Sisi ambao tumefanikiwa kufika haya tusome. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Na tafsiri nyingine inasema pasipo maono watu hufanya nini jamani? Huangamia. Dhehebu lisilo na maono mwisho wake ni kuangamia. CPCT isiyo na maono, ngazi ya jimbo, ngazi ya taifa, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, mwisho wake ni kuangamia. Mchungaji asiye na maono mwisho wake ni kuangamia. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini pia andika maandiko haya ukasome kwa wakati wako. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32 mpaka 33. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32 mpaka 33. Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Tuangalie utangulizi wa somo letu. Kutimia kwa ndoto au maono aliyopewa mtu na Mungu kunatokana pia na malengo mkakati alionayo mtu ya namna ya kufikia hiyo ndoto. Kutimia kwa ndoto au maono aliyopewa mtu na Mungu kunatokana pia na malengo mkakati alionayo mtu ya namna ya kuifikia hiyo ndoto. Kwa hiyo kuwa na maono na ndoto fulani ni jambo moja, lakini ili uione hiyo ndoto, hiyo ndoto itimilike, hiyo ndoto ifikiwe, hayo maono yatimilike, hayo maono yafikiwe, lazima uwe na malengo mkakati au uwe na mpango mkakati. Jamani, Bwana asifiwe. Maana mkakati au mpango mkakati au malengo mkakati ndio yanayobeba hayo maono. Ni kama gari la kuyafikisha hayo maono, hiyo ndoto, mahali inapotakiwa au zaidi ya pale inapotakiwa. No. Ndoto ni kama gari tu, lakini gari bila mafuta haliwezi kwenda. Jamani, Bwana asifiwe. Haya, jambo jingine katika utangulizi, malengo na mkakati huenda kwa pamoja na hakuna kufanikiwa vikitengana. Malengo, mkakati. Kwa nini kuna maneno mawili hapa? Kuna neno malengo na kuna neno mkakati. Sasa tunasema malengo na mkakati huenda pamoja. Hakuna kufanikiwa bila kwenda pamoja. Ukiwa na malengo peke yake hufiki popote. Ukiwa na mkakati peke yake hufiki popote. Lazima uwe na malengo na mkakati ambayo yanabeba yale maono na yanabeba ile ndoto. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Jambo jingine katika utangulizi, malengo huanza na matamanio ya mwisho na kufanya kazi kwa kuangalia hali ya sasa ili kufikia hayo matamanio ya mwisho. Malengo huanza na matamanio ya mwisho na hufanya kazi kwa kuangalia hali ya sasa ili kufikia hayo matamanio. Unataja mambo yasiyokuwepo kama vile yamefanya nini? Yamekuwepo. No. Maana unasema ifikapo mwaka 2033 niwe na makanisa 10,000. Unaona, hayo ndio matamanio ya nini jamani? Ya mwisho. Hilo ni lengo. Halafu tunasema kwamba sasa unafanya kazi kwa kuangalia hali ya nini? Ya sasa. Unafanya kazi kwa kuangalia hali ya sasa. Unaweka mbinu hiyo, mikakati ya kuangalia hali ya sasa ili utakapofika mwaka 2033 kweli uwe na makanisa elfu ngapi jamani? 10,000. Kwa hiyo malengo yanaangalia matamanio ya mwisho. Unataja mwisho tangu mwanzo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unataja mwisho tangu mwanzo. Halafu unafanya kazi kwa kuangalia hali ya sasa ili hatimaye kuyafikia hayo matamanio ya mwisho. Jamani, Bwana asifiwe. Jambo jingine, malengo huangalia picha kubwa ya baadaye na kuainisha njia ya kufikia hiyo picha. Malengo huangalia picha kubwa ya baadaye na kuainisha mikakati ya kufikia hiyo picha. Kuangalia picha kubwa ya baadaye, sio kubwa tu, kubwa na iliyo bora ya baadaye, na kuweka mikakati ya kufikia hiyo picha kubwa ya baadaye iliyo bora kuliko ulionayo sasa. Kuwa na malengo miaka 5 kuanzia sasa, niwe na nyumba bora ya kisasa kuliko hii ninayoishi sasa, au niwe na jengo bora la kanisa kuliko hili naloabudia sasa. Sasa una picha kubwa, una ndoto kubwa, una maono makubwa. Sasa hiyo picha kubwa ya baadaye, kutokana na picha hiyo unaweka sasa mbinu mbalimbali ya kuwa na hiyo nyumba kubwa ya kisasa. Jamani, haleluya. Ya kuwa hilo na jengo hilo kubwa la kisasa. Mbinu mbalimbali utakazozifanya kuhakikisha baada ya miaka 5 au kabla ya miaka 5 unaingia kwenye hiyo nyumba. Jamani, haleluya. Mtu mmoja alisema nyumba ina sehemu tatu, lakini mimi nasema nyumba ina sehemu nne. Lazima uwe kwanza na uwanja, alafu unaweka ramani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaweka msingi, alafu unajenga kuta, alafu paa na finishing yake. Bwana asifiwe. Sasa unaweka hatua kwa hatua. Jambo jingine kuhusu malengo mkakati. Katika kufikia hiyo picha, mpangaji huuliza maswali, nifanye nini sasa? Huyo mtu anayepanga mipango, katika kufikia hiyo picha, mpangaji huuliza maswali, nifanye nini sasa? Kwa namna gani? Nifanye nini sasa? Na hicho ndicho ninachotakiwa kukifanya, nikifanye kwa namna gani? Swali la kwanza, nifanye nini sasa? Unajiuliza wewe mwenye hayo malengo, wewe mwenye hiyo mikakati, nifanye nini sasa? Hicho ninachotaka kukifanya Nifanye kwa namna gani? Swali la pili. Swali la tatu, nifanye lini? Nifanye lini ili kufikia hatua ya juu sana ya hayo malengo? Ili kufikia hatua ya juu sana ya hayo malengo. Ili kufikia kwenye hiyo ndoto, kwenye hiyo picha kubwa unayoiona, hayo maono makubwa unayoyaona. Andika tena. Hivyo tunaona kuwa kuwa na malengo kunasimama kama dira au ramani ya taasisi. Kuwa na malengo, malengo yanasimama kama dira au ramani ya taasisi au mtu au kanisa au familia. Dira inasimama kama ramani ya taasisi au mtu au familia au kanisa. Inafanyika kuwa barabara unayotembea ya kukufikisha kwenye lile jiji unaloliona, kwenye ile ndoto unayoiona. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Hakuna ramani, hakuna nyumba inayojengwa bila ramani. Hiyo tunaita nyumba ya kienyeji. Sasa wakati umefika wa kuachana na mambo ya kienyeji. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu mtikise mwenzako, mwambie wewe una ramani, una dira ya kanisa lako unalolichunga. Muulize wewe kiongozi mwenzangu, una kanisa lako lina dira? Muulize, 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 muulize. Lina ramani au mnakwenda tu kwa kudra ya Mwenyezi Mungu? Anasemaje? Ana ramani au anaishi kwa kudra? Kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Jamani, Bwana tukuzwe. Haya, jambo jingine, maono hutolewa na Mungu. Andika, maono hutolewa na Mungu, lakini malengo ya kuyafikia hayo maono huandaliwa na mwanadamu kwa msaada wa Mungu. Maono hutolewa na nani? Na Mungu. Hiyo picha kubwa hutolewa na Mungu. Hiyo ndoto kubwa hutolewa na Mungu. Lakini malengo ya kufikia hayo maono na mikakati yake huandaliwa na mwanadamu kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo maendeleo yana sehemu kubwa ngapi? Mbili. Iko sehemu ya Mungu na iko sehemu ya nani jamani? Ya mwanadamu. Maandalio ya moyo ni ya nani? Mwanadamu. Lakini jawabu ya ulimi inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Paulo alisema nitaomba kwa roho na nitaomba kwa nini? Kwa akili. Ndio maana amekuumba na akili. Akili ni sura ya Mungu na mfano wa Mungu ndani yako. Sio kitu kibaya kukitumia. Jamani, Bwana asifiwe. Na watu wangu wanapotea kwa kukosa nini? Maarifa. Sasa maarifa sana husisha akili. No. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Andika Mithali 16 mstari wa kwanza, Luka 14 mstari wa 28 mpaka 30. Luka 14 mstari wa 28 mpaka 30. Mithali 16 kwa 1, Luka 14 mstari wa 28 mpaka 30. Unajua kosa la Wapentekoste wengi, wana kiroho kingi lakini maendeleo kidogo. Nikwambia tatizo liko wapi? Wanafunga sana lakini maendeleo kidogo. Wana mikesha mingi lakini umasikini umejaa. Jamani, shida unajua iko wapi? Nitakueleza. Wapentekoste wengi hudhani ndoto zao zitatokea tu. Andika hivyo hivyo. Ndio shida. Wapentekoste wengi hudhani maono yao walionayo na ndoto zao walizonazo, unaona na malengo yao yalionayo yatatokea kimiujiza. Na ndio maana wanaongoza kwenda wanatafuta njia za kimiujiza, za mkato, za haraka haraka. Atakwenda tu atachukua maji basi atavuna. Chupa ya maji atavuna. Atakwenda tu atachukua udongo ataweka kwenye shamba lake basi atavuna. Jamani, si mnanielewa eh? Atakwenda tu atanenewa maneno, hela zitaingia benki, hela zitaingia kwenye simu. Na ndio maana unaona wanajaa kwa maelfu kwenye hayo makanisa. Mambo yanatokea tu kwa kudra basi. Yesu alisema mwenye hekima hukaa chini na kufanya nini jamani? Na kupanga gharama au kupiga hesabu na kutathmini namna ya kufikia nini jamani? Maono. Mwenye hekima hukaa chini na kupanga na kutathmini namna ya kufikia maono. Mambo hayatokei tu wapendwa. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa nataka tufafanue maneno mawili ambayo yametumika. Maana CPCT tuna lengo linaloitwa lengo mkakati. Hebu wote sema malengo mkakati. Sema tena kwa sauti, malengo mkakati. Sasa nataka tufafanue moja, malengo ni nini? Halafu mbili, tufafanue mkakati ni nini? Maana CPCT ina malengo mkakati. Sasa neno hili malengo ina maana moja, kupangilia mambo. Kupangilia mambo. Mbili, kupiga gharama au mahesabu. Kupiga gharama au mahesabu, maana ya malengo. Tatu, kutengeneza njia ama kuchora ramani utakayopita. Kutengeneza njia. Tunaposema tuna malengo kama CPCT, tuna maana gani? Tunaijua njia tunayopitia. Tunajua mahali tunakokwenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kutengeneza, tumesema njia ama kuchora ramani utakayopita. Kutengeneza njia au kuchora ramani utakayopita. Nne, kusudi uliloliweka la kimaendeleo. Maana yake kusudi uliloliweka la kimaendeleo unalokusudia kutimiza au kufikia. Kusudi uliloliweka la kimaendeleo unalokusudia kutimiza au kufikia kwa muda mfupi, andika kwa muda mfupi, muda wa kati au muda wa kati au muda mrefu. Wewe kama mkoa, wewe kama wilaya, wewe kama dhehebu, ngazi yoyote ya dhehebu, ngazi zozote ya idara ya dhehebu, kusudi uliloliweka la kimaendeleo unalokusudia kutimiza, kufikia katika maisha kwa muda mfupi au muda wa kati au muda mrefu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama binafsi, kanisa la mahali pamoja, au kikundi au kitaasisi, kuna kusudi gani la kimaendeleo uliloliweka unalotaka kulifikia katika muda mrefu, katika muda wa kati, katika muda mfupi? Kanisa la mahali pamoja, jimbo au taifa, mkoa au wilaya au kanda au idara au wewe na mke wako kibinafsi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tano, malengo ni nini? Ni nidhamu ya nguvu inayoleta maamuzi ya msingi na vitendo. Ni nidhamu ya nguvu inayoleta maamuzi ya msingi na vitendo. Ni nidhamu ya nguvu inayoleta maamuzi ya msingi na vitendo vinavyotengeneza na kuongoza taasisi katika kutenda. Ni nidhamu ya nguvu inayoleta maamuzi ya msingi na vitendo vinavyotengeneza na kuongoza taasisi katika kutenda. Kuna taasisi ambazo zina imani lakini hakuna matendo. Sasa malengo yanaweka nidhamu, tena yanaleta nguvu inayoongoza kutenda. Mnakuwa watendaji zaidi kuliko wasemaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua vikao vyetu kule TAG, maaskofu wenzangu nakoongoza, vimekuwa rahisi mno. Tunakuwa na vikao kama harusi. Jamani, Bwana asifiwe. Kama harusi. Kwa sababu vile vikao vinakuwa vya kujadili utendaji na kutatua matatizo ya nini jamani? Ya kiutendaji. Na mimi nakuwa kiongozi wa kiutendaji. Na mahali ambapo kuna nidhamu ya utendaji, masengenyo yanapungua, na umbea unapungua, na uzabizabina unapungua. Jamani, amina. Jamani, Bwana asifiwe. Namba 5. Namba 6. Malengo ni mchakato wa kina unaoamua namna ya kufanya jambo kabla hujalifanya. Ni mchakato wa kina unaoamua namna ya kufanya jambo kabla hujalifanya. Mchakato wa kina. Manake kuna kuwaza na kuwazua.
Kuna kufikiri na kufikiriaga. Mchakato wa kina unaoamua namna ya kufanya jambo kabla hujalifanya. Na dhambi moja ya sisi wa Pentekoste, ndio maana tuna mifungo mingi lakini maendeleo kidogo. Tuna mikesha mingi, maendeleo yanayoonekana kidogo. Na bado watu wetu wengi ni maskini. Moja ya tatizo tulilonalo sisi, nitakueleza, ngoja nikueleze, andika. Wapentekoste wengi husema hakuna umuhimu wa kuweka malengo kama kanisa, kwa sababu mpango huondoa nafasi ya Roho Mtakatifu. Ndio tatizo la Wapentekoste. Wanasema hakuna umuhimu wa kuweka lengo kama kanisa kwa sababu mpango huondoa nafasi ya nani? Ya Roho Mtakatifu na maongozi yake. Na jambo hili halina ukweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Halina ukweli. Yesu mwenyewe alisema lengo lake kwamba mimi nimekuja duniani kutafuta na kuokoa kilichofanya nini? Kilichopotea. Si ndio lilikuwa lengo lake? Na mkakati wake wa kila kitu alichofanya ulikuwa ni kutekeleza lengo aliloliweka. Alipoacha wanafunzi hakuacha bila malengo. Hiyo ni Luka 19:10, anasema nimekuja duniani kutafuta na kuokoa kilichopotea. Jamani, Bwana asifiwe. Na mambo yote ya maisha yake ya utendaji yaliongozwa na lengo hilo. Je, alikuwa na roho pungufu? Alikuwa na uwezo pungufu? Alikuwa na matendo pungufu? Alikuwa na miujiza pungufu kwa sababu ya kuwa na malengo? Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Matendo 1:8. Nanyi mtakuwa shahidi Yerusalemu, Judea, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Na kitabu chote cha Matendo ya Mitume unaona kinatekeleza lengo hilo. Jamani, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Malengo yanayotokana na Mungu na yanayotengenezwa kwa msaada ya Mungu hayamuondoi Roho Mtakatifu, ila yanamzidisha Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu hiyo Wapentekoste wengi wanaishi kwa kudra tu za Mwenyezi Mungu. Madhehebu yanatembea kwa kudra tu za Mwenyezi Mungu. Hawana malengo ya muda mrefu, hawana malengo ya muda mfupi, hawana malengo ya muda wa kati. Na kwa sababu hakuna malengo, basi ugomvi mkubwa ni madaraka. Nani awe askofu, nani awe makamo? Maana watu hawana malengo. Jamani, amina. Malengo yakiwepo, kiti cha uaskofu ni cha moto. Ndio, maana watu watakudai mwisho wa siku, yale yako wapi tuliyopangana? Unawajibishwa kwa yale mliopanga kuyasimamia. Tulipanga hivi askofu wa jimbo, mbona hujatekeleza? Ondoka, utufai. Jamani, amina. Unapimwa kwa kazi, sio kunena, sio maneno tu. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hawa FPCT walikuwa na uchaguzi juzi. Wamemchagua Mulenga kuendelea. Mimi nimewauliza baadhi ya rafiki zangu, kwa nini mmemrudisha Askofu Mulenga? Wanasema kazi zake zinazungumza. Dhehebu lilikuwa hapa, tumeona katika uongozi wake, sasa liko hapa. Kwa nini tusimrudishe? Jamani, haleluya. Rafiki zangu wa PAG nao wamemrudisha tena Aweti. Nimewauliza, kwa nini mmemrudisha? Wanasema kazi za Aweti, sio sura yake. Wewe nena toka asubuhi mpaka usiku, kazi isipoonekana tunakuondoa, utufai. Mwanaume suruali, kazi hamna.
Jamani, amina. Wapendwa, amina. Ndugu zangu, amina. Kwa hiyo hili ni tatizo letu sisi wa Pentekoste. Yesu mwenyewe anafundisha wanafunzi wake juu ya malengo mkakati. Na kuna mifano miwili. Mfano wa kwanza unahusu ujenzi wa mnara. Luka 14 mstari wa 25 mpaka 35. Luka 14 mstari wa 25 mpaka 35. Ujenzi wa nini jamani? Wa mnara. Anasema, nani awezaye kujenga mnara asipokaa chini na kuhesabu nini jamani? Gharama. Na kitu hiki cha kukaa chini wa Pentekoste hatupendi sana. Kukaa kwenye vikao kupanga unatusumbua bwana wewe. Mwachie Roho Mtakatifu, mwachie Mungu. Unapoteza pesa. Jamani, amina. Unatuchelewesha. Lakini Biblia inasema hapa anakaa wapi jamani? Chini. Na chini ni nini? Si ndio vikao? Jamani, Bwana asifiwe. Madhehebu yenye ufanisi ni yale ambayo yanapokutana yanajadili malengo yao. Tulipanga nini, sasa tumefikia wapi? Tulipanga nini? Ndio maswali ya vikao vya halmashauri, vya baraza kuu. Jamani, haleluya. Ndio madhehebu yanayofika mbali. Sio mnafika tu kwenye vikao, pambio nyingi, kwaya zimeimba, mnahubiriana, mnaondoka. Tumetoka kwenye kikao kilikuwa hatari. Vikao ni mahali ambapo taasisi na tathmini malengo yao. Tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi? Tulipanga nini, tumetekeleza mpaka wapi? Matatizo ni yepi? Tunayaondoa yale matatizo. Bwana asifiwe sana. Mnaweka vichwa pamoja kwa namna ya kujadili yale matatizo na kuyaondoa matatizo ili mfike mnakotaka kufika. Unaona? Kwa hiyo nani awezaye kujenga mnara asipokaa chini na kuhesabu nini jamani? Gharama. Alafu mfano wa pili ambao Yesu anatoa unahusu kwenda vitani. Luka hiyo hiyo 14 31 mpaka 35. Luka hiyo hiyo 14 31 mpaka 35. Inasema, mfalme yupi atakayekwenda vitani pasipo kujua nguvu ya nani jamani? Nguvu ya adui yake. Mfalme yupi atakayekwenda vitani bila kujua nguvu za adui yake? Kwa hiyo lazima akae na kujua ni mchakato mkubwa sana. Jamani, Bwana asifiwe. Sio kitu rahisi, ni mchakato mkubwa sana. Kujua nguvu za adui ni mchakato, sio kitu rahisi. Hebu mtikise mwenzako, mwambie maendeleo sio lele mama. Mwambie ondokana na kuwa mambo ya kudura tu, kutegemea kudura kudura tu. Panga mipango, mwambie. Mwambie weka mikakati. Jamani, haleluya. Sasa tuangalie jambo la pili, mkakati ni nini? Mkakati ni nini? Hapa kuna mambo mawili tu katika kuelezea mkakati. Mkakati ni njia au mbinu au matendo ya kufanya ili kufikia lengo au sababu au mpango. Ni njia au mbinu, ni njia au mbinu au matendo ya kufanya Ili kufikia malengo au sababu, au shabaha au mpango. Mkakati ni nini? Mkakati ni njia au mbinu au matendo ya kufanya ili kufikia lengo au shabaha au mpango. Mambo ya kufanya. Zile ili nyumba itokee, ni mambo gani ufanye ili nyumba itokee? Unasema mwaka wa kwanza nitanunua kiwanja. Unasema mwaka wa pili nitachora ramani. Unasema mwaka wa tatu nitafyatua matofali. Unasema mwaka wa nne nitaanza kujenga. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa tano nitapiga paa. Na kufanya finishing nitahamia. Tunaona umeweka mkakati wako hapo. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo umeweka hapo miaka yako. Sasa unasema utapataje matofali? Shamba langu la mahindi nitaongeza kutoka eka 2 nitaongeza liwe eka 5. Shamba la ndizi nitaongeza. Jamani, Bwana asifiwe. Shamba la kahawa nitaongeza. Ili kufikia lengo. Unaweka mikakati yako. Sasa hiyo ndio mikakati. Jambo la pili ni kuongoza kundi kwa mapambano kama kuwa vitani. Ni kuongoza kundi kwa mapambano kama kuwa vitani. Ni neno la kivita. Sasa unaweka mbinu za kushinda vita. Unaweka taratibu za kushinda vita. Kwa hiyo ni kuongoza kundi kwa mapambano kama vile vita. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa hebu tuangalie jambo la mwisho, faida ya kuwa na malengo mkakati. Faida ya kuwa na malengo mkakati. Kwa nini CPCT tuna malengo mkakati? Kuna faida muhimu karibu 14, jamani, Bwana Yesu asifiwe, za kuwa mtu wa malengo na kuwa mtu wa mikakati. Tunaita uongozi wa malengo, uongozi wa kimkakati, strategic leadership. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Au objective leadership. Kuna faida nyingi. Faida ya kwanza, malengo mkakati yanasaidia kujua unakotoka ni wapi, sasa uko wapi, na hali halisi ya unakokwenda. Malengo mkakati yanakusaidia kujua unakotoka ni wapi, ulipo ni wapi, na hali halisi ya unakokwenda. Hali halisi ya unakokwenda. Jamani, Bwana asifiwe. Jambo la pili, malengo mkakati, faida ya pili, yanakupa usimamizi na utawala wa rasilimali unaokuwa bora zaidi. Yanakupa usimamizi na utawala wa rasilimali unaokuwa bora zaidi. Mtu mwenye malengo mkakati, rasilimali zake huwa hazivuji hovyo hovyo, hazitapanywi hovyo hovyo, hazitumiwi hovyo hovyo, kwa sababu kila senti inayoingia ina mkondo wake. Kila rasilimali inayopatikana ina mkondo wake. Kuna kuwepo na nidhamu kubwa ya matumizi ya pesa. Jamani, Bwana asifiwe. Na moja kati ya matatizo makubwa katika Upentekoste ni Responsible financial management ni masuala ya pesa, uwajibikaji katika masuala ya nini jamani? Ya pesa. Pentekoste kuna matatizo makubwa manne ambayo ndiyo tunatakiwa kuyashinda. Kwanza, kupenda sana madaraka. Kuna roho ya kupenda madaraka kwenye Upentekoste inayopita kawaida. Ni kama ulevi fulani. Ni kama watu wale waliopagawa na madawa kulevya, unaitwa nini? Uraibu. Ni uraibu fulani wa madaraka katika Upentekoste. Kila mtu anataka kuwa mtu fulani. Kila mtu anataka kuwa na cheo fulani. Mwingine akuwa, mwingine anapanga namna ya kumuondoa. Na ndiyo maana hakuna mchepuo wa imani unaoongoza kwa migawanyiko Tanzania kama Upentekoste. Jamani, Bwana asifiwe. Kama nini jamani? Upentekoste. Na ukiangalia chanzo ni nini? Madaraka. Madaraka. Mungu atuponye. Hili ni Goliati baya sana ndani ya Upentekoste. Lazima sisi wa Pentekoste tulishughulikie. Turidhike na pale Mungu anapotuweka. Hebu mwambie mwenzako, wewe ridhika na pale Mungu anapokuweka. Maana unashangaa mtu anatoka na kuanzisha dhehebu lake kwenye dhehebu labda A. Anaenda kule, unatarajia kuna mambo makubwa sana ya ajabu yatatokea. Lakini utashangaa kule anakokwenda kuanzisha, kile alichoanzisha kinakuwa hoi kuliko kule alikotoka. Unajua ufunuo kama kweli ni wa Mungu unatakiwa uwe mkubwa zaidi kuliko uliopo. Ni sanamu. Kuna kijana mmoja alikuja kuniaga. Anasema, baba, mimi naenda kuanzisha dhehebu langu. Nikamuuliza, shida nini? Anasema, mimi bwana, pesa nazopata hizi hazinitoshi. Nataka nianzishe dhehebu langu kule nitapata pesa kubwa sana. Nikamwambia, sasa mwanangu, mimi naomba usiondoke. Nipe muda wa miezi 6. Si unataka hela, nitakutafutia kanisa kubwa lenye hela nyingi uwe mchungaji huko. Akasema hata hilo kubwa la TAG halitanitosha pesa nazotaka mimi. Nikamwambia nenda. Jamani, sio unanielewa eh? Nikamwambia nenda. Akaenda. Kwani alikaa muda mrefu. Marehemu. Marehemu. Sasa marehemu uko aina mbili, kufa kimwili na kufa kiroho. Hili ni tatizo kubwa sana. Hakuna mifumo ya pesa. Makanisa yanaendesha kiholela. Hakuna mifumo ya mali. Hakuna mifumo ya pesa. Hakuna mifumo ya mali. Kuna mchungaji mmoja tumemhamisha kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Baada ya wiki moja tumepokea mashtaka. Yule mchungaji alipoondoka pale amechukua vyombo vyote vya kanisa, amechukua vyombo vyote vya kanisa, sema hivi ni vyangu, ameondoka navyo. Na vimenunuliwa kwa sadaka za washirika. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa hiyo ndio mali zinatutesa sana wa Pentecost. Jamani, amina. Watu wanagombana, watu wanatengana kwa sababu ya nini jamani? Mali. Inakuwa kama vile huduma ni mahali pa kutafuta maisha. Sio utume wa Mungu. Sio kusudi la Mungu. Bali, jamani, si mnanielewa eh? Na Balaam, si mnaelewa? I mean Balaam, si mnaelewa eh?
Mungu wa pesa ni Mungu wa Balaam. Roho ya pesa ni roho ya Balaam, ndio maana yangu. Hilo linasumbua sana. Alafu jambo la tatu kubwa sana ni kutokuheshimu katiba za madhehebu yetu. Kutokuheshimu katiba za madhehebu yetu. Na ndio chanzo cha mipasuko yote, kutokuheshimu katiba ya madhehebu yetu. Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Na Mungu atuponye na hilo pia. Sasa, na moja ya tatizo kwa nini pesa zinatusumbua, kwa sababu hakuna malengo na hakuna mpango. Kwa hiyo pesa zikija hazina kazi ya kufanya. Kwa hiyo zinakwenda kwenye swallowship. Lakini mimi napata tabu. Unajua mimi kwenye ukoo wangu wote hakuna mtu anakuaga na mvi umri kama wa kwangu, hamna. Wote wana nywele zao bado nyeupe kabisa, wana miaka 70, nywele nyeupe, hamna mvi. Lakini mimi mvi zimeanza mapema sana. Kwa sababu nikikaa kule TAG makao makuu, kiti kile cha moto, malengo marefu kuliko mlima Kilimanjaro, halafu pesa kidogo. Kwa hiyo pesa kila inayokuja tunapambana kwamba hii iende wapi ikalete matokeo. Jamani, haleluya! Hii iende wapi ikalete matokeo. Hata jana nimechelewa kulala karibu saa 6, tunapanga na mweka hazina vile visenti vile, anasema hiki kiende huko, hiki kiende huko. Namwambia kwa nini usipeleke hapa? Kwa nini usipeleke kule? Kwa nini usipeleke kule? Jamani, Bwana asifiwe. Lakini ukiwa na mpango, ukiwa na dira, inaleta nidhamu ya pesa. Jamani, amina. Jamani, amina. Hebu muulize mwenzako, wewe huduma yako ina nidhamu ya pesa au mambo ni holela? Kuna shirika moja limekuja hapa nchini kufanya kazi za maendeleo. Kufanya kazi za maendeleo. Kwa hiyo likachagua madhehebu matatu. Moja AIC. Alafu madhehebu mawili mengine ya Kipentekoste. Sasa siwezi kuyataja. Wacheni mtoto wa watu niondoke hapa salama. Jamani, amina. Mawili ya Kipentekoste. Sasa moja ya masharti ili pesa zianze kuingia kwenye ile miradi ya maendeleo, kuwe na mifumo sahihi inayokubalika ya pesa. Kuwepo mifumo sahihi inayokubalika ya nini? Ya pesa. Kwa hiyo wale wenyewe wakaja kutoka Marekani wakakagua mifumo ya AIC. Wakakuta mifumo ya pesa kila kanisa la mahali pamoja na jimbo yako sawa sawa. Iko sawa sawa. Sasa wakakwenda kukagua makanisa yale ya Kipentekoste. Vichekesho. Hakuna kinachoeleweka. Kuanzia kanisa la mahali pamoja mpaka jimboni. Kwa hiyo ikabidi waite wataalamu ya kusaidia yale majimbo yaanzilishi, jamani amina, yaje yaweke mifumo kwenye makanisa yote atakayoanza mradi pamoja na majimbo yenyewe ili mradi uanze. Kwa hiyo AIC mradi ukaanza immediately. Lakini yale madhehebu mawili kabidi mradi uchelewe kwa mwaka mmoja.
Uholela uliopo wa mambo ya rasilimali na mambo ya fedha. Hebu muulize mwenzako, baraka ngapi zimekupita kwa sababu ya uholela? Mwambie mwenzako, baraka ngapi zimekupita kwa sababu. Haya, tuko wapi? Namba ngapi? Namba 3, andika. Ni namba 3, namba 4, namba 4. Haya. Kwa hiyo malengo mkakati. Ni namba 3. Namba A, andika namba 3 sasa. Malengo mkakati yale ya Pentekoste yale yalikuwa ni nyongeza ya ufafanuzi wa pointi. Yale yalikuwa ni ufafanuzi jamani. Andika namba 3. Malengo mkakati yanafungua mifereji ya upatikanaji wa rasilimali. Malengo mkakati yanafungua mifereji ya upatikanaji wa rasilimali. Yanafungua mifereji ya upatikanaji wa rasilimali. Na tangu tumeweka malengo mkakati haya, mapato ya CPCT yameongezeka sana. No. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, yanatusaidia kuainisha kati ya udhaifu na nguvu tulionayo ambayo haitumiki. Yanatusaidia kuainisha kati ya udhaifu na nguvu tulionayo ambayo haitumiki. Ambayo haitumiki. Namba 5, yanatusaidia kuainisha kati ya udhaifu na nguvu tulionayo ambayo haitumiki. Namba 5, yanaleta hamasa miongoni mwa washirika, idara na kurahisisha utekelezaji wa malengo. Malengo yanaleta hamasa miongoni mwa washirika, idara na kurahisisha utekelezaji wa malengo. Yanaleta hamasa miongoni mwa washirika, idara na kurahisisha utekelezaji wa malengo. Namba 6, yanakupa kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Yanakupa kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Yanakupa kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Malengo yanakuwezesha kufanya kazi kwa matokeo makubwa na ufanisi zaidi. 7, yanawezesha washirika kushirikishwa katika mipango ya kanisa na utekelezaji wake. Na hili ni moja ya tatizo kubwa sana katika Upentekoste, ushirikishwaji wa washirika katika maendeleo ya kanisa lao. Yanawezesha washirika kushirikishwa katika mipango ya kanisa na utekelezaji wake. Yanawezesha washirika kushirikishwa katika mipango ya kanisa na utekelezaji wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya udhaifu wetu mkubwa, tunafanya kazi, Wapentekoste wengi sana tuko kiimra imra hivi katika style yetu ya uongozi, kwa sababu tunaamini sisi tumeongea na nani? Na Mungu. Kwa hiyo tunakwenda mbele za watu tunasema Bwana amesema, na ndio imetoka hivi. Kwa hiyo tunafanya maagizo mengi kwa kumzingizia Bwana kasema. Tunajifichia huko kiimra imra hivi. Lakini kanisa ni familia. Jamani, haleluya. Na watoto wakubwa katika familia huwa tunawaongoza kwa amri. Watoto wadogo ndio tunaongoza kwa amri. Lakini mtu akishapevuka unamuongoza kwa amri.
Mnakaa vikao, mnapanga pamoja, mnaamua pamoja na mnatekeleza pamoja. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio unavyoishi na watu wazima. Uishi tu kwa matamko na maamri tu na maimla tu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na wataalamu wanasema kitu ambacho watu wameamua pamoja, wameshirikishwa na wameamua pamoja, wanakuwa na umiliki wa kile kitu. Na wakiwa na umiliki wa kile kitu, wanaweza kuchangia kwa kiwango kikubwa katika kutekeleza kile kitu. Jamani, amina. Wanajitoa zaidi kutekeleza kile kitu. No. Haya, tuendelee. Namba ngapi sasa? Namba 8. Malengo mkakati yanaibua vipawa na karama ambazo hazijatumika wala hazijulikani. Yanaibua vipawa na karama ambazo hazijatumika wala hazijulikani. Ambazo hazijatumika wala hazijulikani. Namba 8. Yanaibua vipawa na karama ambazo hazijatumika wala hazijulikani. Namba 9. Malengo mkakati kumfanya mtu ajitoe na kujituma zaidi. Ajitoe na kujituma zaidi. Mahali ambapo kuna malengo na mikakati, watu hujitoa na kujituma nini jamani? Kujituma zaidi. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kujituma zaidi. Maana matatizo sasa yanakuwa ni nini? Matatizo yanakuwa hivi kwamba ni kama mama ambaye ameoana na mume wake, ameshika mimba na anapata mapacha ya watoto wangapi? Watoto, idadi kubwa kabisa mapacha ni watoto wangapi? Watoto wanne kwa wakati huu mmoja. Kuna mtu anazaaga mpaka 6. Wapo? Basi unazaa watoto 6 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo gharama inakuwa ni kubwa. Na kwa sababu gharama inakuwa ni kubwa, mtu anajitoa zaidi. Jamani, haleluya. Maana huku watoto wanazaliwa, huku watoto wanazaliwa, huku watoto wanazaliwa, huku watoto wanazaliwa, kule watoto wanazaliwa. Kutokana na wale watoto wengi kuzaliwa, kwa hiyo wale watendaji inabidi wavuje jasho zaidi. Jamani, amina. Waumie zaidi ili wale watoto waishi na wakue na wenyewe wawe watu wazima. Sasa hiyo ndio inakuwa tatizo. Lakini hayo tunaita matatizo mema. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hayo yanaitwa matatizo mema. Ndio utasikia michango imezidi. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ndio utasikia hiki kimezidi. Hapo ujue sasa mama mwenye mapacha chuchu zinafanya nini? Zinauma, maana watoto wanne wanyonye chuchu hizo hizo. Unafikiri mchezo? Watoto 6 wanyonye chuchu hizo hizo mpaka damu inatoka. Lakini mtu anatoa kwa furaha. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu anajua huu ni uzao na huu ni uhai. Na yeye ni mzazi, anao wajibu wa kulinda na kutunza. Haleluya. Namba ngapi sasa? Namba 10 au 9? 10. Haya yanatupa umakini katika kufanya maamuzi muhimu kwa kuzingatia takwimu. Yanatupa umakini katika kufanya maamuzi muhimu kwa kuzingatia takwimu. Kwa kuzingatia takwimu. 11. Yanatupa umuhimu katika kufanya maamuzi muhimu kwa kuzingatia takwimu. 11. Yanaleta uimara na umadhubuti wa kukabiliana na mambo. Yanaleta uimara na umadhubuti wa kukabiliana na mambo. Yanaleta uimara na umadhubuti wa kukabiliana na mambo. 12. Yanamfanya mtu asipotee kiurahisi na kubaki kwenye lengo.
Yanamfanya mtu asipotee kwa urahisi na kubaki kwenye lengo. Mwisho, yanaonyesha hitaji halisi. Yanaonyesha hitaji halisi. Jamani, Bwana asifiwe. Na sasa sisi CPCT tuna malengo 7 katika miaka 13. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. 12 yanamfanya mtu asipotee kiurahisi na kubakia kwenye lengo. Yanamfanya mtu asipotee kiurahisi na kubakia kwenye lengo. 13 yanaonyesha hitaji halisi. Sasa andika malengo 7 ya CPCT katika miaka hii 10 ya CPCT. Lengo letu la kwanza ni agizo kuu, kuchochea utimilifu wa agizo kuu. Na mwenyekiti, mpate hivi vitabu watu wavinunue. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Viko pale nje. Shilingi ngapi? Hivi vitabu viko pale nje shilingi 5,000. Naomba kila mjumbe achukue vitabu, viko pale nje shilingi 5,000. Utaona malengo yote ya CPCT. Na kitabu hiki kitakusaidia sana. Nimeenda pale Singida, viongozi wa CPCT, nilikuwa na kikao na viongozi wa CPCT mkoa. Sasa moja ya ajenda ilikuwa ni malengo mkakati ya TAG. Wakati tunajadili yale malengo mkakati, tumeanza tu kikao, mmoja akaanza kulia. Analia kabisa. Anasema, mwenyekiti, mwenyekiti, nakushukuru sana kwa malengo. Namuuliza nini? Anasema mimi nilimeyachukua mlipotoa kule Dar es Salaam. Tangu nimeenda nimeyasoma, nimeyaweka haya kwenye matendo kwenye kanisa langu la mahali pamoja, mwenyekiti. Nakushukuru mwenyekiti. Naambia nini? Anasema kanisa langu limeongezeka mara 3 mwenyekiti, kwa sababu ya kuyatekeleza haya. Jamani, amina. Mungu yupo humu ndani. Jamani, haleluya. Na chukua katiba pale nje pia. Iko katiba pale nje. Katiba shilingi ngapi? 5,000 pia. Kwa 5,000 haya kitabu hiki 5,000 katiba. Chukua uwe navyo. Vitendea kazi. Na kasome haya neno kwa neno. Yafanyie kazi kanisani kwako, kutakuwa na mapinduzi. Yafanyie kazi kwenye dhehebu yako, kutakuwa na mapinduzi, na kuhakikishia. Yafanyie kazi kwenye idara yako, kutakuwa na mapinduzi. Jamani, amina. Jambo la kwanza, agizo kuu. Kwa hiyo tunachochea agizo kuu. Jambo la pili, kuimarisha Upentekoste. Tunachochea kuimarisha Upentekoste. Jambo la tatu, kuimarisha uongozi wa ngazi zote wa madhehebu wanachama. Ndio maana niko hapa. Jamani, amina. Kuimarisha uongozi. Jambo la nne, kuimarisha umoja, upendano na mshikamano wetu. Hili ni lengo letu katika miaka hii 10. Kuimarisha umoja, upendano na mshikamano wetu. Lengo la tano, kukiandaa kizazi kipya, vijana chipukizi na watoto, kuupokea Upentekoste na kuuendeleza. Jamani, amina. Wangapi hapa mna miaka 35 kushuka chini? Hebu simameni. Kama una miaka 35 kushuka chini, simama hapa. Miaka 35 kushuka chini. Nataka tu ninyi watumishi mliopo hapa, miaka 35 kushuka chini. Hebu angalieni wachungaji, hebu angalieni. Angalieni hatari inayo iliyopo. Angalieni, mmebaki wazee tu. Tumebaki wazee tu. Na hili ni tatizo la Upentekoste. Wazee wanakamata Upentekoste kama vile waganga wa kienyeji. Hawataki vijana waje karibu. Mungu atuponye sana.
Na ngoja muendelee kusimama, hali ni mbaya. Jamani, mnanielewa? Hapa wako karibu 11 tu hapa, 12 hapa basi. Katika sisi mamia wote tuliopo hapa. Kwa sababu hatuinui kizazi kipya. Na hatuwapi nafasi kizazi kipya. Hatuwainui vijana na hatuwapi nafasi vijana. Tuna asilimia 24 tu ndiyo miaka 35 mpaka 100 na kuendelea. Miaka 35 mpaka 100 na kuendelea ni asilimia 24 tu ya Watanzania wote. Lakini asilimia 76 ya Watanzania wote ni miaka 0 mpaka 34, wala sio 35 mpaka 34 kwa mujibu wa sensa ya taifa. Sasa asilimia 35 hawapo hapa. Asilimia 76 wako hawa wachache tu. Tumejaa hapa asilimia 24 watu ambao tunachungulia kaburi. Sasa Upentekoste tutauacha kwenye hali gani? Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna tatizo kubwa. Kwa hiyo naomba Wapentekoste wenzangu wote kila mahali tubadilike. Tuwainue vijana. Tuwainue chipukizi. Tuwainue watoto. Tuwape nafasi jamani, haleluya. Hata kama msemi ameni, lakini huo ndio ukweli. Kaa chini. Kwa hiyo ndio maana tukaweka hili lengo hapa. Lengo namba 6, mifumo bora ya taasisi. Pale nimezungumza mambo yale ya fedha. Kanisa lile la wenzetu na yale makanisa mawili hayakuwa na mifumo bora. Sasa mifumo bora ya taasisi ni pamoja na mifumo ya fedha, pamoja na mifumo ya utawala, pamoja na mifumo ya utoaji taarifa, pamoja na mifumo mbalimbali ya rasilimali watu, jamani amina, human resource, jamani haleluya, na kadhalika na kadhalika. Kimifumo hatuko vizuri. Sasa katika miaka hii 13 kila Mpentekoste aimarishe mifumo ya taasisi yake ikae vizuri. Jamani haleluya. Tuache kufanya mambo ya kienyeji kienyeji. Bwana asifiwe sana. Jambo la saba na la mwisho, miradi na maendeleo. Miradi na maendeleo. Ndio maana unaona tunataka kununua uwanja wa ofisi ya jimbo na tujenge ofisi ya samani ya mkoa, kwa sababu ni sehemu ya miradi na ni sehemu ya maendeleo. Na mimi nawatia moyo ninyi mlioahidi, kila mmoja atoe kama tulivyokubaliana. Jamani, Bwana asifiwe. Kama tulivyokubaliana. Basi baada ya kusema hayo, nasema Mungu Baba awabariki sana. Tuwe wa Pentekoste wa malengo na tuwe wa Pentekoste wa mikakati. Tujae roho tele lakini tusiache malengo. Tujae roho tele lakini tusiache mikakati. Tufurike Roho Mtakatifu, tusiache malengo. Tusiache mikakati jamani. Bwana asifiwe. Naomba tusimame.